Hello, mambo ni gani mtazamaji, wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kila wakati, shari kwako ambaye pia tayari umekwisha kusubscribe na kuwa mwanafamilia na mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali. Basi na kupoteza wakati, ulimwengu wa habari na burudani leo umesheheni makubwa kabisa, na leo tunamwangazia bidada Queen Darleen. Amewajibu wale wote ambao wanamtukana kwamba amefulia kaka yake huyu Diamond Platnumz ana roho mbaya akampotezea. Unaungana na moja kwa moja na mimi mpaka tamati, na kama bado huja subscribe, karibu sana sehemu pekee ambayo utahabarika. Tunaona Queen Darleen anasema sijafulia, ndoa sio sababu ya ukimya wangu kwenye muziki. Ehe, akiwa ni msanii wa Bongo Flava lakini pia dada wa star mkubwa kabisa wa muziki nchini Tanzania, Diamond Platnumz, Queen Darleen wanamuita. Yeye anavunja ukimya wake kuhusiana na kutotoa nyimbo ambazo ni mpya kwa muda mrefu na kufafanua kwamba hajafulia bwana kama ambavyo baadhi ya watu wamekuwa wakidai mitandaoni. So ameweza kuzungumza Queen Darleen na waandishi wa habari na kusema wazi kuwa sababu ya kupotea kwake kwenye ramani ya muziki haihusiani hata kidogo na ndoa yake, bali ni kutokana tu na shughuli za ujasiriamali ambazo amekuwa akizifanya kwa sasa. Watu wana shughuli nyingi mjini hapa, si unaelewa? Katika nukuu yake ya kwanza kabisa Queen anasema, mimi bado ni mwanamuziki, ndoa wala haijanisababishia kuacha muziki. Ipo siku nitarudi upya kama nilivyokuwa zamani, hivyo mashabiki wangu wawe wavumilivu tu. Amesema maneno hayo Queen Darleen akiwataka basi wale mashabiki zake wawe na sobra na kutarajia vitu vikubwa kabisa kutoka kwake. Kwa sasa hivi wacha focus kwanza na ujasiriamali, vitu vidogo vya hapa na pale, mambo yatakuwa yanapendeza namna hiyo. Bana, msanii huyo ambaye amewahi kufanya pia vizuri na vibao kama Kijuso, Touch na Tawile ni mmoja wa wasanii ambao walikuwa chini ya lebo ya Wasafi Classic Brothers kwa maana ya WCB Wasafi ambayo inamilikiwa na Diamond Platnumz. Lakini pia itakumbukwa kwamba Queen Darleen alifunga ndoa yake mwaka 2019 na mfanyabiashara maarufu anayefahamika kwa jina la Isihaka Mtoro. Na wamejaliwa mtoto wa kike kabla ya ndoa hiyo, na alikuwa tayari na mtoto wa kiume kutoka na uhusiano wake ambao alikuwa nao hapo awali. Na wakati mashabiki wake wakisubiri kwa hamu kurejea kwake katika muziki, Queen Darleen anasisitiza kwamba bado nafasi anayo kwenye game na wakati wowote utakapofika basi ataweza kurudi kwa kishindo na kuwa kama ambavyo alikuwa hapo mwanzo. So wewe mshabiki wa Queen Darleen, nikwambie tu kwamba vuta sobra, tayari viko vitu ambavyo vinaendelea kupikwa na siku si nyingi basi tutamwona akirejea tena kunako industry ya music na kuendelea kufanya poa sana. Maoni yako ni gani? Endelea kuwadondosha moja kwa moja Official Rose D. Till next time tuweze kuiangazia.